Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Etongano Lami Kristale ndo langu jina, ukitaka unaweza kaniita mzee wa taarifa za ukweli au mzee wa taarifa za undani za kina. Mpenzi msikilizaji, kama mtekelezaji wa makala yako ya kila siku ya usalama, tuangazie makala ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika milima mirefu na mifupi mwa tarafa za Fizi, Mwenga, Uvira na Walungu. Na katika taarifa zetu za leo tuangazie kile kinachoangaziwa kwamba tangu Agosti 13 mwaka huu 2025 waasi wa M23 wanashambulia ngome za WAZALENDO maeneo za Kageregere, Kizuka, milimani mirefu mwa tarafa za Uvira, Mwenga na Walungu. Kwa mujibu wa vyanzo vya undani, WAZALENDO wanaendelea kupambana na waasi wa M23 ambao wanatumia njia za kupenyeza milimani mirefu baada ya kufeli na kushindwa kutoboa ngome za WAZALENDO katika barabara ya taifa namba 5 maeneo ya Kamanyola, Katogota, kaskazini mashariki mwa jiji la Uvira. Licha ya kutafuta njia za kufika Minembwe ili kushambulia miji ya Uvira, Baraka na Fizi, muungano wa WAZALENDO umetaja kuwafungia njia waasi hao katika eneo zote za nyanja za juu. Akihojiwa na waandishi wa habari, katibu mkuu na msemaji wa WAZALENDO eneo la Kivu Kusini, Bwana WAÙBWELA Mwila Dalton ameangazia mengi kuhusu mateka walioshika na hali mzima ya usalama kwenye milima mirefu ya tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga na hali ya shamba la vita. Katika video hii, mpenzi mtazamaji, Mwila Dalton amejibu maswali ya waandishi wa habari na kutakieni kufuatilieni video hii.
Mimi ni WAÙBWELA Mwila Dalton, niko porte-parole wa coordination ya VDP maana WAZALENDO mu Sud Kivu. Tangu tarehe 13 za huu mwezi wa 8 hapa 2025 adui M23 bar RDF alikuja kushambulia position zetu za sisi VDP pale maeneo ya Kizuka, na mpaka hivi hiyo maeneo ndio tunaendelea kupigana. Kizuka ni msheferia Burhinyi, ni mteritoria ya Mwenga. Leo tuko tarehe 21, adui tulimfukuza Kizuka na maile pori ya Kigubi. Kwa sasa sisi ndio tumedhibiti maeneo hayo, kwa sababu pale kuna kariminie, yani wanachimba madini maeneo hayo ambao walikuwa na vizia zaidi sana, lakini pia ilikuwa njia yake ya kupita kwenda Minembwe. Tumemzuia na tumemfurusha maeneo hiyo.
Mnafikiri nini ambacho kinamfanya aanze kutafuta M23 aanze kutafuta njia za huko Burhinyi wakati mko naye hapa pua pua na mdomo hapa Katogota?
Wakati waliona hapa tumefunga zaidi sana Luvungi, tumefunga zaidi sana. Unajua Luvungi kuko presque force ziko tatu. Luvungi murute numero 5 niseme kuko FARDC, kuko baalliés yetu donc des troupes burundaises, kuko pia si WAZALENDO. Tumefunga, tumetia kibambazi, na wakati walikuta kibambazi kikubwa kiko hapo, ndio maana waliwazia wapitie mumilima ili wafike Minembwe, waingie Fizi, Baraka na waencercle pia Uvira. Na ndio maana mnaona wanaegemea katika milima mirefu.
Na nguvu zimekuwa nyingi, FARDC, jeshi la Burundi, nyinyi pia. Na tunavyozungumza na wewe katika siku zilizopita mlisema kwamba mko wengi hata 7,000 10,000 hivi mnaweza mkafikia katika mji huu wa Luvungi na tambarare nzima ya mto wa Ruzizi. Nini ambacho kinawashinda kuwatoa hapo Kamanyola?
Unajua Kamanyola ni eneo ambao serikali ndio ina mipango yote. Kama ninasema serikali ni kusema FARDC. Na unajua FARDC iko mu cessez-le-feu. FARDC iko mu cessez-le-feu, na ndio maana adui anabakia Kamanyola na adui anabakia mwili maeneo sababu ana observe cessez-le-feu. Lakini mumilima sie VDP ndio tuko na monopole mumilima, sababu unajua ni mingine yetu, si VDP tuko population, na huko wakati wanakuja kutuchokoza ni moja kwa moja tunajibu, na ndio maana mnaona mapambano inaendelea huko.
Na operesheni ambazo mliziendesha Kizuka na Kigubi huko zikoje?
Hiyo tariki 13, yani le 13 août 2025, tulipambana hapo hapo Kizuka, tukashika mateka moja, na hiyo mateka ilisema mambo mengi, ilisema ya kwamba wako wanafanya recrutement, yeye walimtosha mkambi ya waréfugiés pale pale Rwanda, na ndio tukamkamata ile hiyo le 13 tulimkamata, bo tuliwasambaratisha pia, na le 15 tukapambana pia tena tukafaulu kulunguza drone yao moja, drone ya M23 tumeilunguza le 15, na mpaka hivi tumewafukuza. Sisi ndio tunadhibiti Kizuka na Kigubi na maeneo zingine, lakini adui amesambaratika ndani ya pori ya Kigubi kwa kutafuta njia ya kwenda Minembwe, lakini tumemfungia kabisa.
Na mnaposema kwamba mna mateka, tunaweza kuwaona?
Mateka tumejishika na tayari tumesha kuripotia ku FARDC, sababu unajua sisi tuko WAZALENDO, hatuna prison, hatuna kitu kingine. Tunaposhika mateka moja kwa moja tunamuripotia ku vyombo vinye vinahusika ndani ya serikali yetu.
Na mateka huyo ambaye mmemkamata, kuna siri zozote amefichua?
Ametoa siri nyingi, ijapo kuna siri zingine zinaweza kuwa siri za kijeshi, lakini kwa faida ya Wakongomani tunaweza sema ya kwamba siri yenye inafaa kwa Wakongomani, kuko recrutement yenye iko inapitikana mu maichi mbalimbali, kama vile Rwanda, kama vile Uganda, kama vile Kenya. Yeye kwanza, yeye mateka alitoka mkambi ya Rwanda, lakini pia ametuambia programme yao ni ya kusema waingie wengi Minembwe na waingie wengi Kageregere kusudi waangalie namna gani watakamata mji wa UVIRA, Baraka, Fizi, ili waangalie namna gani wataendelea mpaka Kalemie na pia watavuka Burundi.
Recrutement wa nani wanaifanya?
Recrutement yenyewe wanafanya ni presque ba notable, wa notable wenye wanafanyisha hiyo recrutement ni watu kama vile Moise Nyarugabo, watu kama vile Azarias Ruberwa ni wenye wanasimamia recrutement hiyo ya kusema ba renforcer capacité militaire na wa renforcer effectif militaire ya M23 bar RDF. Sababu gani? Waliona ya kwamba wa vijana wao wanajiita Wanyamulenge ni wa vijana ambao wako na maîtrise ya terrain, wako na maîtrise ya milima mirefu ya Kageregere, milima mirefu ya Minembwe, na ndio maana wamewaambia nyinyi wenye mko na maîtrise ya terrain ndio wenye mtatumikishwa huko. Wenye wanatoka Rwanda hawajue maeneo, nyinyi ndio mtatumikishwa. Kwa hiyo ndio maana wanafanya recrutement mu Nairobi, wanafanya recrutement mu Rwanda, wanafanya recrutement mu Kampala. Ndio hivyo.
Hao ambao umewataja hapo ni watu ambao wanatumika katika serikali. Mna ushuhuda gani? Kwa kuwa vyombo vya habari haviwezi vikachukua ushuhuda, sababu mateka amesema. Mateka anaweza kuwa na uoga, anatetemeka, huenda asipotamka lolote au kusema hata uongo, mnaweza mkampiga risasi na kumua, anafikia kutamka. Kuna ushuhuda wowote kuonyesha kama Azarias Ruberwa Manwa ambaye aliwahi kuwa waziri pamoja na seneta mbunge Moise Nyarugabo kuhusika katika mambo hayo? Huoni kwamba unachochea chuki?
Tuko na sio kuchochea chuki, yani kama tuko tunapenda kutafuta dawa ya kumaliza vita ya nchi, vita ya ndani ya nchi yetu, ni sherti tuambiane ukweli, sio kutafuta chuki au kusema mambo ya uongo. Na wakati mateka inatuambia, mateka kwanza ametuambia ya kwamba kiongozi wa kwake aliitwa Rubibi, ndio jina yake. Rubibi ni kijana, yeye alisema kwamba ni kijana wa pale Minembwe, na hiyo yule kibibi walikuwa wakiwaambia mambo mengi. Sisi mtapata pesa, mtaingia UVIRA mtapata pesa kwa sababu wakubwa fulani na fulani ndio wenyewe wanatusimamia, ni watu wenye kuwa na pesa. Mateka amesema mambo mengi, kuna ushahidi ya kwamba watu wengi ambao wanasimamia hiyo recrutement na ambao wako wanatoa pesa zao ili kuwe renforcement ya capacité militaire na effective. Nilisema kama vile Moise Nyarugabo ni mtu kabisa amesimamia hiyo, Mateka ametamka hivyo, na maushahidi zingine za mingi zenye zinashinda hii mateka ziko zinasema hiyo ushuhuda. Azarias Ruberwa nawaza naye iko mwa hiyo, kwa sababu hiyo yote mapreuves tuko nayo ndani ya maarchives za kwetu, na ikikumbuka Hata kama mkifuatilia mapropos za Moise Nyarugabo wakati alikuwa mu Assemblée Nationale, alisema ya kwamba ni sherti serikali ya Kongo iongee na M23 bar RDF. Na waza mulifata kelele zilikuwa mu Assemblée Nationale, na shaba yao kubwa ni kusema M23 RDF serikali iongee nao, na ni ile njo philosophie na njo mawazo ya Moise Nyarugabo na njo mawazo ya Azarias Ruberwa, ni kusema serikali iongee na waterrorist, isiongee na Rwanda.
Lakini sio hao tu ambao wamewahi kushauria serikali, hata Moise Katumbi, hata Denis Mukwege na wengine waliwahi kushauria serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na M23. Kuna jambo lolote mbaya ambalo Moise Nyarugabo aliwahi kukutendea na Azarias Ruberwa, alafu unataka kulipiza kisasi?
Kwanza mimi kibinafsi siwajui.
Azarias Ruberwa mzaliwa wa kwenu Fizi,
Azarias Ruberwa bo ni mzaliwa, mimi sijue watu wote wa Fizi, sijue watoto watu wa Fizi na sijue watoto watu wa Uvira. Ni kusema si kusema kuko kitu moja conflict fulani mimi na Azarias Ruberwa au kuko conflict fulani mimi na Moise Nyarugabo. Hapana. Mimi nakuhakikishia hata ukiingia mu archive za Assemblée Nationale, wakati Moise Nyarugabo iko député national, alisema serikali iongee na M23 bar RDF. Na hiyo ilileta kelele ndani ya Assemblée Nationale. Na wakati rais alisha déclarer kama wale ni waterroriste. Bo ukisema ya kwamba sio yeye peke yake. Bo yeye peke yake ndio nilimsikia, lakini wengine sikuwasikia. Lakini ile haitoshi. Yenye tunafuatilia kwa sasa ni kusema ile kutoa makuta yao ili kuwe sensibilisation na kuwe recrutement mu makada réfugiés za vijana wote wa Kinyamurenge wa rejoindre M23 bar RDF mu Minembwe au mu nyanja za juu za territoire ya Fizi na Uvira na Mwenga.
inawaogopesha?
Haiweza tuogopesha, lakini ni kusema tunapaswa kutoa information kwa raia yetu ili watu wawe makini. Tunapaswa kutoa information kwa jeunesse yetu ili watu wawe makini, watu wasikuwe distrait.
Ikiwa ni kweli kufuatana na unayoyasema, wakija hao wote ambao wanasajiliwa huko na wanaungana na hawa ambao mmeshindwa kuwatoa hapo Kamanyola na sehemu zingine, uone kama mtatandikwa tandikwa na kutwangwa hadi mtakosa pa kukimbia. Dalton, kwa nini msijiuzulu mapema?
Hatukushindwa au serikali haishindwe na kuondoa jeshi la Rwanda Kamanyola. Ni mipango yao. Unajua serikali ina mipango yake, na hii makoro yenye wako wanasema ya cessez-le-feu ndio inatuma adui ako pale. Lakini ingelikuwa sisi wazalendo tumepewa favor ya kusema tuingie Kamanyola na watu tungekuwa tumeshaingia. Lakini adui iko Kamanyola ni mipango ya serikali. Hii makoro wako wanafanya Doha na ingine wako wanafanya Washington. Na kusema labda wanakuja wengi au wanaweza kukuja wengi njoo watatutishia. Hawawezi wakatutishia. Sio kusema Rwanda iko nguvu au M23 baada ya RDF iko nguvu. Mambo ambayo walitumikisha Nord Kivu ni pesa, waliutilize pesa na infiltration ilikuwa yenyiko ya nguvu zaidi Nord Kivu, lakini huku sisi hatuko corruptible. Hata ukileta milioni ya pesa ili tuuzishe nchi yetu, ili tupane nchi yetu, sisi hatuweze tukakubali. Sisi wazalendo wa huku mwenye huku mnaona hapa na lakini pia tuko na discipline ya kufanya vita, sababu tuko na muda mrefu tunafanya resistance. Hiyo inaonyesha ya kwamba hata wakikuja wengi hawatapita fasi. Na d'ailleurs tulituma ma message kwa watu wenye wako Bukavu kuambia ya kwamba wale wanajeshi wa M23 bar RDF wenye mko mnaona wanapita wanaenda Kaziba, aseme watabomoa njia ya mumilima, hamutawaonaka tena. Hiyo tumehakikisha.
Lakini tarehe 17 za mwezi huu wa 8 ambazo zilikuwa zimepangwa kuafikiana kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23, tarehe hiyo imetoka kapa, hawakukubaliana, wametoka bila makubaliano yoyote. Nyinyi wazalendo mnasemaje sasa hapo? Hakuna cha CCLF, mnasubiri mipango ya FARDC?
Kiukweli Rwanda haina roho ya kusema, haina mawazo ya amani. Rwanda haipende amani.